Yes, mwanamuziki mkali wa midundo ya Afropop kutokea nchini Nigeria, Tems Baby, ambaye amefanya poa na ngoma ya Damages, Free Mind, Try Me na ngoma nyingi ambazo zimefanya poa. Yes, huyu mwanamuziki bana ameweza pia kushirikishwa kwenye albamu ya mkali Drake ambayo imetoka hivi karibuni inayokwenda kwa jina la Certified Lover Boys, lakini pia amefanya poa na mdundo wa Essence Remix ambayo ilifanya poa hivi karibuni. Alikuwepo na mkali Wizkid Ayo na mkali Justin Bieber. Sasa mkali huyu Tems ameweza kuachia rasmi EP yake Extended Playlist hii leo Jumatano Septemba 15, 2021, na amethibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti ujumbe huu na nukuu, "If Orange was a place is out night now. Love you like crazy. Thank you gang for the worldwide at Tems Baby." Hayo ndio maneno ya mkali Tems, lakini pia ukiangalia kwenye hiyo cover utaona ma producers ambao wameshiriki kwenye uandaaji wa kazi hiyo ama albamu hiyo ya Tems. Producer ambaye ameshiriki kwa kiasi kikubwa ni producer Guit Beats ambaye ameshiriki kwa kiasi kikubwa, lakini kuna producer ambaye anaitwa Sparks. Huyu jamaa pia amefanya mastering kwenye albamu hiyo ya mkali Tems, na kuna watu wengi ambao wameshiriki kwenye uandaaji wa albamu hiyo ya Tems inayokwenda kwa jina la If Oranges Were the Place. Hiyo ni albamu ya mkali Tems. Hivi karibuni huenda tukaisikia kwenye masikio yetu, au sio? Wewe kama mdau una maoni gani juu ya hili? Hem, shusha komenti yako hapo chini ili tuendelee kusoma na kimtindo. Mimi naitwa Wahid Boy. Usisahau kusubscribe kisha unabonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na notification tofauti ndani ya masaa 24. Shout out aye.